Kwa mwaka 2024 ni simu nyingi sana zimetoka kali kinoma noma na nyingi zimefanya vizuri sana. Sasa siku zote kwenye wingi kuna the best, na hii ni drop list ya top 5 smartphones ambazo zimefanya vizuri kwa mwaka 2024. Come on, let's drop the list. So kwa namba 5 kabisa pale kuna Xiaomi 14 Ultra ambaye yeye mwenyewe kwa ranking nampa 9.2 chini ya 10. Moja kati ya vitu ambavyo vimeongezeka kwenye hii simu ni camera, optic lens na pia uwezo wa kupiga picha kwenye mwanga na kwenye giza, na hata sehemu ambayo ina mwanga hafifu hii simu inapiga picha vizuri kinoma noma. Ni moja kati ya kitu ambacho Xiaomi wamejiwekeza na kuongezea kwenye simu yao. Kitu chengine ni design na cinematic mode pia zimeongezwa humo, lakini design ya simu ilivyokaa nimetokea kuipenda sana, hivyo ngoja ichukue namba 5. Kwenye namba 4 kuna Huawei Mate 60 Pro, moja kati ya simu kali kabisa ambazo zimetoka mwaka huu na zimekuja na feature mpya nyingi sana ikiwemo Harmony OS, moja kati ya kitu ambacho tumekiona, ambayo yenyewe kwenye design yake wameibadilisha muundo wake tofauti na zile series za nyuma. Na hii simu ina uwezo wa kukaa na chaji masaa mengi sana, yani ina excellent battery life, moja kati ya kitu ambacho mimi mwenyewe nimetokea kukipenda. Feature nyingine ambayo imeongezewa kwenye hii simu ni satellite communication, yani uwezo wa kuwasiliana na watu hata kama upo vijijini huko, una uwezo wa kuwasiliana na watu kupitia satellite. Yani satellite ndio inakuwa njia yako ya mawasiliano, tofauti na simu nyingine zinatumia hizi nguzo za communication kwa ajili ya kuwasiliana. Sasa ni moja kati ya vitu ambavyo vimeongezeka kwenye hiyo simu. Namba 3 pale tunamuona Google Pixel 9 Pro, moja kati ya simu kali kabisa ambazo watu wengi sana wanazitumia za Google Pixel, wanaelewa unyama wake kwenye kamera. Sasa Google Pixel mwaka huu hawajaja sijui na kuongeza lens sijui na kuongeza nini, wenyewe wameongeza AI power photography, moja kati ya kitu ambacho Samsung mwenyewe anajaribu kukifanya, lakini Google Pixel amekifanya kwa ukubwa zaidi. Yani photography ya AI ambayo ipo humo ndani ni kubwa kinoma noma, yani una uwezo wa kutoa vitu na kuweka vitu vingi sana. Kitu chengine, hii simu bwana ni moja kati ya simu ambayo ina Android features nyingi sana kushinda Android yoyote, yani features zake ni nyingi sana. Gemini AI humu ndani anafanya kazi kushinda Android system nyingine ambazo zipo kwenye soko. Namba 2 pale tunamuona Samsung Galaxy S24 Ultra na mwenyewe anakula 9.8 kama ranking yake chini ya 10, ambapo yeye mwenyewe anaongoza kwa kuwa na the powerful smart Snapdragon ya 8 Gen 3, moja kati ya the powerful Snapdragon ambayo sijaiona kwenye simu nyingine, japo zishaanza kutumika Snapdragon za 8, ila hii yenyewe ni kali kinoma noma na inafanya simu iwe ina run very smoothly na inafanya kazi vizuri sana. Ina kitu ambacho kinafanya hii simu ishike namba 2. Kwenye design imekaa poa sana, wametumia design ya zile series za Note kwa sababu tunaona pale kuna Note Pen, moja kati ya kitu ambacho mimi mwenyewe pia nimetokea kukipenda kurudisha kwa ile Note Pen, japo yenyewe series inaitwa ni series za S kwa sababu ni S24. Sasa namba 1 kabisa pale anashikilia mkubwa wao kabisa pale iPhone 16 Pro Max ambayo mwenyewe anakula ranking ya 10 ya 10, moja kati ya simu ambayo imefanya vizuri sana na imefanya vizuri sana kwenye mauzo na watu wengi sana wametokea kuipenda na kuinunua. Hii ni kutokana na kwamba ina features mpya ambayo imeongezeka ambayo yenyewe ni Bionic chip ya 8A18 Bionic chip, moja kati ya Bionic chip ambayo inafanya kazi vizuri sana kushinda hata Snapdragon 8 Gen 3, moja kati ya kitu ambacho mimi mwenyewe nimetokea kukipenda. Hii simu bwana ina uwezo mkubwa sana kwenye upande wa kurun systems na applications nyingi sana na hata kufanya vitu mbalimbali. Kwenye vitu vingine features walizoziongezea kwenye iPhone 16 Pro Max ni camera upgrade, moja kati ya kitu ambacho mimi mwenyewe pia nimetokea kukipenda. Upgrade yake ya kamera ipo very smooth na tumeona kwamba wameongezea button pale nyuma ya kwa ajili ya kuzoom na kufanya mambo mengi sana, mautundu mengi sana kwenye hiyo camera features, moja kati ya kitu ambacho mimi mwenyewe nimekipenda. Eh bwana, wewe niambie kwenye comment section kwa mwaka 2024 ipi ni simu yako kali kabisa ambayo unatakiwa kuikubali ukiachana na hizi top 5 au ipo kwenye hii top 5. Mimi naitwa Mr Details, moja kati ya mtu ambaye nakupa taarifa kuhusiana na teknolojia na kuhusiana na tech products nyingi sana kutoka sehemu mbalimbali duniani. Eh bwana, I'm out. Let's talk next time. Bye bye.